Alafu pia kwamba alhamdulillah muadhara wetu huu ni wakina baba na wakina mama. Alhamdulillah. Hizi nasaha tuzichukue kwa pamoja ili tuweze kwenda kuzifanyia kazi. Tuzifanyie kazi kama tunavyozipokea hapa kwa mashehe zetu, maimamu zetu. Kila mmoja akitoka hapa yende ajue kwamba ametoka kwenye mavuno ya Naam. Sasa tunamuomba kiongozi wa kundi dawa, kiongozi wa kundi dawa Burundi nzima. Hawa tunawaona hapa ni mashehe zetu, maimamu zetu. Kiongozi wa kundi dawa Burundi ni Sheikh Abdul Jabbar ambao tunamfahamu, na naibu wake ni Baba Idi hapa mnayemuona ndio naibu, na sekretari Sheikh mzee wetu Sheikh Swale hapo wa muda mrefu sana. Naam, Allah wahifadhi mashehe zetu na kikosi ambacho kiko nyuma yao ni kwa kweli wako ngangari. Wanasema hawarudi nyuma, hawarudi nyuma. Allah au naam, anasema kasi mpya, hari mpya, nguvu mpya. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Warundi anasema amazi azinduse hera heza hageze kure. Saa inavyotuashiria inatuashiria kwamba dakika zimekwenda kabisa. Kwanza tunazitoa shukrani za dhati kwa ndugu zetu Waislamu hapa Rubirizi kwa kutupa hii taarifa ili tuje tuchangie pamoja chakula cha kiroho. Tunatoa shukrani za dhati na tunamwomba Allah awapeni mazuri duniani na akhera. Naam. Kadhalika na haswa kwa uongozi wa maimamu hapa kwetu Rubirizi pamoja na wazee wetu na kina mama, kwa kweli tunatoa shukrani za dhati. Yaani tumeanza kutoka nje kidogo kwa harakati za kundi la dawa, yani hapa ndiyo mwanzo, ndio tumeanzia hapa na harakati bado zinaendelea. Ni kwamba kundi la dawa linatembea sehemu tofauti na mihadhara inatolewa sehemu tofauti kwa wakina baba kadhalika na wakina mama. Jambo la pili, nami ni uzinduo mdogo tu ambao nitapenda tu tuhitimishe kikao chetu. Nilikuwa namsikiliza mmoja katika mashehe wetu bado angali hai. Wanamwitaje? Al-Maghamis, Al-Mughamis. Maghamis. Bado yuko hai? Bado yuko hai. Katika mashehe generation mpya akaeleza kisa kimoja ndani yake, nikapata mafunzo, nikasema tukichangie ingalao kata kumalizia, kwamba siku moja kuna jamaa mmoja alipatwa na shida, akafikiria mjini iende sehemu gani. Anaeleza sheikh ya kwamba ilikuwa ni miaka ya 60 huko, miaka ya 60 huko. Saudi Arabia imeibuka tu juzi, sio mbali. Sheikh mwenyewe anaeleza huyo wakati palikuwa ufakiri wa hali ya juu,
Mikrofoni nyeusi nazo natakiwa zikusogeleshe.
palikuwa ufakiri wa hali ya juu. Sasa Huyo jamaa baada ya kupatwa na shida akafikiria nende wapi, akamkumbuka mzee mmoja, ikabidi amsogelee. Kamkuta mzee maskini anaumwa, amelala barazani kwake, amelala chumbani kwake. Basi akaomba ruhusa akaingia huko, kabidi mpaka amkute chumbani mzee. Mzee alikuwa anaumwa, akamweleza shida zake. Mzee akamsikiliza, akasema kwa kweli kijana, shida zako nasikia ni kubwa kabisa, acha na mimi nichangie. Akaingiza mkono chini ya mto. Yule jamaa anaona mzee akachomoa kijifuko. Unajua zamani hapa kwaga ngodo. Hapa kwa ngodo ilikuwa ni kijifurushi, wanarundika hemo hela unafunga huko, kisha unaweka kibindoni, katika lugha ile ya zamani. Sasa kijana akaona mzee amechomoa kijifurushi, toa hela hemo nyingi, kisha akatoa ndogo zenye yule kijana alikuwa anahitaji akamkabidhi. La, kijana roho ikaruka kidogo, wallahi mzee yuko vizuri bwana. Basi ikabidi kijana aondoke. Kumbe maskini ameondoka na nia mbaya. Kisha muona mzee ni mgonjwa, mke wake anaona huyu hawezi kaniziwia, wana mtoto mdogo ndio amebakia hapo nyumbani, wengine washaka safiri sehemu zingine zingine. Sasa jamaa ikabidi usiku ajipange ili aje kuchukua kile kifurushi kwa hali na mali. Unaona binadamu gisi walivyo eti. Kesha msaidia, alafu mtu hatosheki na kile ambacho kapewa, bali anakusudia afilisi kabisa. Alafu hiyo usiku kwake ikaonekana kwamba ni avantage. Maana Allah na vitimbi, akimtega mwanadamu kusema nusuru sio rahisi. Wayamkuruna wayamkurullah. Mvua ikapiga nyingi sana, jamaa akasema ha, hivi mvua inapiga ndo hata nikikorokochoa mlangoni hawatosikia. Na wezi wengi sana wanapenda wakati wa mvua. Kwanza harakati zao au tambo zao hazisikiliziki kutokana na ile mvua nyingi sana, na giza inakuwa ni lingi sana. Basi jamaa akaja pale kwenye mlango, akawa anakorokochoa na korokochoa na korokochoa na korokochoa. Mzee yuko ndani ya mke wake na mtoto wamelala. Kweli mlango ukafunguka, jamaa akaingia. Sasa akajiwaza, nikimuinua mzee anza kapiga kelele, mke wake hapa atapiga kelele, majirani wataamka. Sasa nifanyeje? Shetani akampa rai. Ukifungua mlango tu wa maasi, shetani kwa karibu yako atakusaidia hizo rai za nguvu nguvu tu. Shetani akampa rai akasema, ukitaka hao watu watoke nje, nyanyua ule mtoto wao taratibu, mpeleke nje, umweke mvua. Akilia wataamka waende kutizama mtoto nje. Akasema safi kabisa. Kanyanyua mtoto kampeleka nje, mvua. Mzee na mkeo wanashtuka, mtoto yuko analia nje. Mama akashtuka. Tafuta mtoto, anasikia sauti iko nje. Duniani mara nyingi wanapenda kusema kwamba wanaume na wanawake si wote tuko sawa sawa, eti. Si ndio tunafundishwa na hao Mayahudi? Na Allah amekataa walaisa dhakaru kal untha, haiwezekani mwanaume hawezi kuwa sawa na mwanamke. Mama alivyoshtuka akamwelekea mume wake. Na ndio maana wanaume huwa tunalala wapi? Nyuma mbele? Mbona msemi wanaume? Mbele. Kisa kushika kiwanza kushikira wewe. Ariko twaravyemeye. Tuliyakubali hayo. Na hakuna mgani utasikia ukirudi unasema ngo umugore arinda kaje. Hakuna. Wanasemaje? Umugabo arinda kaje. Mimi nikafika naongeza kwa Kiswahili kwa Kirundi cha Buyenzi, n'umugore arinda kahise. Yaani mwizi akishakimbia ndio mwana mama anatokaga sasa. Kahise. Hapana akuubu. Mwizi akishakimbia anatoka, yuko wapi? Tulia bana, yuko wapi na ameshaenda. Mama alivyoshtuka akamwambia mume wake, bana, mtoto yuko nje. Nenda kamlete. Mzee akamwambia mke wangu, unajua kama mimi ni mgonjwa.
Nitatoka aje? Nenda wewe. Akamwambia atoki mtu nje hapa. Mwa hili giza na mvua. Kwanza sijui mtoto katolewa aje mpaka afike nje. Basi tufanyeje? Mama akamwambia ukitaka mimi nitoke nishindikize. Mzee anambia kile haoni mke wangu hali ni nzito. Basi ikabidi washikane kwenye mabega. Maisha ya ujumba hayo yana raha yake eti. Naam. Wakaenda ndogo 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 ndogo. Ule mwizi yuko na waona, anasikia mazungumzo yote, akakaa pembeni akajibaris. Wakatoka wote nje kwenda kuchukua mtoto. Na alimweka mbali kabisa, wanapiga hatua wanakwenda. Sasa iko wapi? Wanahangaika kwenye giza, mtoto analia, wanafuata sauti. Jamaa akaenda mpaka chini ya mto, ule mwizi kaingiza mkono akasikia kile kifuko kipo, asema safi. Kachomoa kile kifuko, angali nacho mkononi. Mvua kumbe ilikuwa ni nyingi, na nyumba ya mzee ilikuwa ni nyumba taabani, imeshalika kwa chini. Imelika shekhe, maji yanakuja huko, nyumba ikashindwa kuvumilia, kibambazi, nyumba yote ruru. Mzee na mke wake na mwanao wako wapi? Wako nje salama salimini. Mzee anapiga kelele, subhanallah, nyumba imeanguka jamani, nyumba imeanguka. Majirani wakaamka, asema mzee umenusurika tie, mke wako amenusurika, mtoto tie, alhamdulillah. Turudi tukalale. Mzee wakamtafutia fasi nyingine, tutashughulikia kesho. Kibambazi, mambo yamekwisha, tutakuja kutoatoa vitu na nini. Asubuhi watu wanaamka kuanza kuinua vifusi, wanakutana maiti imelala hapo. Alafu maiti amelala, yuko na hela mkononi. Mche Ibrahim, surati Ibrahim, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun. Ni tahadhari hiyo nzito, wasijidanganyi madhalimu, wasijidanganyi wenye kufanya unayoyafanya wakafikiria kwamba Allah ameghafilika, hayaoni yale ambayo madhalimu wanayafanya. Usijidanganyi. Tazama gisi Allah kamtoa mzee na mkewe na mwanao nje, halafu ndio inatoka amri juu ya mbingu zote saba, vibambazi anguka. Watu sawa wanashtuka. Mzee, kwani mlikuwa wangapi mle? Asema tulikuwa watatu. Mbona tunaona maiti? Mzee asema kuta hivi. Mzee akamtizama ati huyu ni yule kijana alikuwa hapa jana. Kutazama mkononi hivi iko na kile kifurushi, ushahidi kwamba ni mwizi. Yaani mtu unadhalilika duniani na akhera. Innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi al-absar. Sasa usiyafanye unayafanya ukawaza Allah haoni. Allah anakuacha, kuna siku macho yatagotoka, utatafuta fasi ya kujifunika, utajikuta umekimbilia mshamba la karanga, hata unajififitika wapi? Ndiye wengine utajikuta umekunywa sumu ikuue. Yani habari na fedheha imezagaa Burundi nzima. Allah tunamwomba tuhifadhi. Fedheha imezagaa Burundi nzima, unatafuta namna ya kupenya ujifunike na hiyo fedheha, unashindikana. Mwisho unaamua bora ninywe sumu nife, na sumu inakwambia haufi. Baki hapo, litakuna liman khalfaka aya, baki uwe mawaidha. Kwa hivyo harakati la kundi la dawa yanapozunguka, malengo ndugu zangu ni kukumbushana turejee kwa Allah. Bado ungaliki na fursa Muislamu. Mwezi wa 8 kundi la dawa limeandaa kongamano la kimataifa, litakusanya nchi yetu hii ya Burundi, nchi ya Congo Democratic, nchi ya Rwanda, nchi ya Tanzania, nchi ya Uganda, Kenya na Sudani ya Kusini, nchi 7. Kikosi cha mashekhe na wafuasi wao waume kwa wake watamiminika hapa kwetu Burundi insha Allah mwezi wa 8. Kwa hivyo na Rubirizi tunakupeni hiyo taarifa, jipangeni. Inabaki tutakufahamisheni tariki Tunajipanga kwanza twende tukaonane na mufti. Mashekhe. Tukaonane na mufti, alafu ndo harakati zianze rasmi. Kwa hivyo ni kongamano sio kawaida. Kiongozi wa Waislamu Uganda wa wanasunna anaitwa Amirul Umma Sheikh Yunus Kamoga ametuambia Burundi, jamani, jiandaeni, ntakutumieni kwa Kirundi cha kwetu kamara magambo na maburi iburi mabisi 10, vile mabisi vyao vile virefu virefu vile binajaa watu 10 ndio itateremka hapa Burundi. Bado Tanzania wana hasira sio kawaida. Tulikuwa nao kwenye mkutano, wametuambia kwamba jamani, efungeni vibwebwe. Tukawaambia sisi hatuna uoga, au sio jamani? Hatuna uoga kabisa, tunawasubiri kwa hamu kubwa sana. Kwa hivyo jamani, kama hapa Rubirizi naona tunaweza kupata hata mfuko mmoja. Wameanika mipunga pale tie. Hapa sina uoga hapa. Namuona mzee wangu yuko mbele yangu, kanilea sana mzee wangu hapa. Bado ningaliki kijana napita pita hapa, niko na mzee ndo ananisukuma sukuma, sogea mbele. Allah tuhifadhie wazee wetu hao. Kwa hivyo Rubirizi na mwe jiandaeni bwana, kama mtatupa mfuko mmoja au hata miwili si mbaya Sheikh Hamisi. Mifuko miwili. Mifuko miwili ya mchele, sema bwana na sisi mchango wetu kwa ajili ya kongamano ndio huyu. Alafu na nyinyi wenyewe kikosi tunataraja hapa bisi ngapi zitateremka huko? Sheikh Hamisi anasema bwana, kwa steri moja basi hapo ndio na maburi iburi. Kwa steri ingalao moja itateremka huko kwa niaba ya Waislamu wa Rubirizi. Msiwaachi kule chini, wapi kule Nyabunyegere kule na ndugu zetu hapo Tenga, wote wafahamisheni insha Allahu Taala mwezi wa 8 kumekucha. Naam, tutakufahamisheni rasmi kongamano litafanyika wapi na yanayohitajika ni mambo gani. Kwa hivyo tumependa tukupeni hiyo habari mapema tu, na mpaka hapa naona dakika zimeniishia. Tunaitumia hii fursa kukuageni tukisema kwamba tunajipanga insha Allahu Taala kurudi sasa nyumbani. Kwa kweli tumefurahi sana masha Allahu Taala, na tunasema siku yoyote ile nyingine mkihitaji kundi la dawa lije kuwatembeleeni, tuko tayari, au sio mashekhe? Shekhe amesema hilo bwana. Haya, siku yoyote ile mkihitaji kundi la dawa lije, tuko tayari bimashiatillahi tabaraka wa taala. Sina naona la ziada. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam huwa wa ala alihi wa ashabihi alkiram, amma ba'd. Amashimwe nyakurabire Allah tabaraka wa taala. Allah yadushoboje gukoranira aha muri iyi nzu yiwe Masjid Nuru Rubirizi. Amahoro n'imihezagiro vya Allah byurukire ku ndongozi yacu ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallama, we n'abantu bo mu rugo n'ingendanyi ziwe, no ku bayisilamu bose bazokwigora bagakurikira imico myiza n'imyifato myiza yaranzwe ntumwa y'Imana Muhammadun sallallahu alaihi wasallama kugeza ku munsi w'imperuka. Allah adushoboze kuzoba hamwe nabo, Allahumma amin. Naam, mimi nimeongea katika lugha ya taifa. Naam. Nkuko Shekhe Abivuze anadutumiye mu kikao kiriko kirategwa canke mu gikorane gikomeye cane kiriko kirategurwa. Insha Allah nuko natwe aho iwacu mu Rubirizi insha Allah tuzoba hamwe namwe, nkuko Abaswahili babivuze ati kwa hali na Mali insha Allah.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Hanyuma tukaba tubahaye kandi ikaze ngaha iwacu mu Rubirizi. Mbwa nabonye ku tangazo barungitse banditse ko yuko ari Rubirizi Bubanza, mugabo ni Rubirizi Mutimbuzi, aha ni muri komine Mutimbuzi.
Tuko downtown.
Nshatse kwibutsa kumbure kuri bajya abo bibaza yuko tuba bamaze kwinjira muri Bubanza, aha ni muri Mutimbuzi inshallah muri Bujumbura. Hanyuma tukaba dushimye cyane ku nyigisho duhejeje kuronka muturonkeje, nubwo abayisilamu benshi mubona yuko batabonekanye, hariho kumbure abagiye mu bindi byicaro. Hari icicaro c'abakenyezi kiri ahantu bita Kungara Ibubanza hafi yo ku Musenyi, benshi niyo bagiye. Hanyuma tukaba dufise n'abandi kumbure bari ku kiriyo. Mutama wacu hajya yarabuze umukobwa wiwe. Hari n'abandi bari ku kiriyo, nawe ne yigoye yarazindukiye ku kiriyo, mugabo yigoye araza hakiri kare kugira ngo yumvirize nawe inyigisho mwatuzaniye uno munsi. Kuri ubwo tukaba tubashimiye Allah tabaraka wa taala abarihe kwanza ibyiza aha ku isi n'ejo tumaze kuva ngaha kuri iyi si. Allah tabaraka wa taala abasubize inyuma iyo mwavuye mu mahoro n'umutekano. Allah tabaraka wa taala adushoboze twese hamwe aduhe ibyiza aha kuri iyi si n'ejo tumaze kuyivako. Tukaba tubahaye kandi ikaze umunsi kumbure tuzoba twabonye yuko dukumbuye tubakumbuye kandi tuzobatumako kandi insha Allah. Hanyuma tukaba dusabye kwanza n'ikigongwe kuri tujya tunenge kumbure mwoba mwatubonye ko kumbure turashobora kuba twabakiriye ibinyuranye n'ivyubahiro byanyu, mudustiri insha Allah, kuko ndo binadamu, Waswahili wanazungumza hivyo binadamu. Naam. Kuri ubwo tukaba tubahaye kandi ikaze ngaha iwacu mu Rubirizi insha Allah. Ariko nkuko mwambwiye yuko noheraheza, nasaba yuko shehe wanje Ibrahim insha Allah ariwe yoheraheza ni dua, kuko na cyane cyane dua yasomwe.
اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما واجعل تفرقنا بعده معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم قابل إساءتنا بإحسانك وتقصيرنا بعفوك وامتنانك. اللهم اجعلنا في من كتبت لهم الرحمة والمغفرة والعتق من النار. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.